Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa hundi ya shilingi milioni 40 zilizotolewa na wawakilishi hao kupitia umoja wao kwa ajili ya utengenezaji wa maski, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma amesema maski hizo zitagaiwa katika kaya zote ili kuhakikisha wananchi wote wanakuwa salama wanapofanya shughuli zao.
Ni hili la kwamba watu wanaambukizana kwa sababu bado hatujachukua tahadhari kubwa kuhusiana na kuvaa barakoa. Kwa maana hiyo tumeona kwamba kwanza kabisa kwa mujibu wa tahadhari ambazo tunapewa na watendaji wetu wa afya kwamba barakoa ni moja katika kitu ambacho kitatusaidia sana katika kupunguza maambukizi ya COVID-19.
Katibu wa kamati hiyo Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema maski hizo zitakuwa zenye ubora ambazo zitatolewa bure, ambapo amewasisitiza wafanyabiashara kuunga mkono juhudi za wawakilishi hao katika kuwasaidia wananchi vifaa vya kujikinga na maradhi ya COVID-19.
1000 kwa watu wetu bado ni pesa kubwa, lakini hakuna kitu kikubwa kama uhai wetu. Sasa sisi katika kwenda kuwahamasisha wananchi wavae barakoa kila pahala, imebidi sasa sisi tuanze, sisi tutawapa hizi barakoa bure wananchi wetu ili waende wakazivae, ili sasa wasipate usumbufu wanapokwenda kwenye taasisi za serikali.
Sema hebu tutafute pesa tutengeneze vibarakoa kwa ajili ya wananchi wetu wote ili waweze kuyatimiza yale mambo matatu. Na tunaamini kwamba tutakapozitoa barakoa hizi kwa wananchi na wakazitumia, basi yale mambo matatu ambayo yanaweza yakamkinga na virus hawa wabaya basi yatakuwa yametimia.
Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya, ZBC.